Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Kwa Baba mbinguni akanipa wewe, chuki mahira nawe ukanitakasa, subira nisubiri kapata toka kwa Baba mbinguni akanipa wewe, chuki mahira nawe ukanitakasa, subira nisubiri kapata toka kwa Baba mbinguni akanipa wewe, chuki mahira nawe ukanitakasa.
Ndiyo, get ready ili nikumegee mastori yote makali ambayo yapo kwenye trend na ambayo yana make headlines Bongo, bila kusahau nje ya mipaka ya Bongo. Hapa ni Danny Dee TV, home of entertainment, na mimi ni Johnny Martin Certified Hustler aka Real Boy Ever. Karibu sana kwa wewe ambaye tayari umeshajiunga na sisi kwa maana ya kusubscribe, na kwa wewe ambaye bado jiunge na sisi alafu amini ambacho kitakuwa kinatokea kila siku, utakuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kupata taarifa zote na information zote kila siku, kwa mujibu wa mtu mzima Diamond Platnumz, kwa sababu furaha ambayo anayo naweza kusema kwamba imezidi kimo ama imezidi ile furaha ambayo anatakiwa kuwa nayo, kwa sababu ni anaonekana ni mtu mwenye furaha ama ni mtu ambaye amefurahia kutokana na jambo ambalo limetokea. Nazungumzia tarehe 22 ya mwezi wa kwanza mwaka huu 2019. Hii ni baada ya Baraza la Sanaa la Taifa kutoa taarifa kwa umma kuhusiana na kuwafungulia rasmi wasanii hawa kuendelea kujihusisha na masuala ya sanaa na kuendelea kupiga kazi kama kawaida. Kwa hiyo sasa hivi wako free. Kama una kumbukumbu vizuri, Disemba mwaka jana, nazungumzia 2018, Baraza la Sanaa la Taifa BASATA lilichukua jukumu lake la kuwafungia wasanii hawa kuto kujihusisha na sanaa kwa ujumla ama kuto kujihusisha na kazi yoyote ambayo inahusisha sanaa, na ni baada ya kuvunja masharti pamoja na sheria ambazo walikuwa wamewekewa na BASATA ya kuto kuperform wimbo wa Mwanza ama kuto kucheza wimbo wa Mwanza sehemu yoyote ile, lakini walionekana kuvunja sheria hiyo ama sharti hilo, ndipo ambapo waliamua kupigwa pini na BASATA mpaka usiku wa jana ambako BASATA ilitoa taarifa kwa umma kuhusiana na kuwafungulia rasmi na kuendelea kujihusisha na kazi zao kama kawaida. Usiku wa jana huo huo, Rayvanny pamoja na Diamond Platnumz walikuwa ni watu wenye furaha sana, na kama ambavyo nimekwambia, Diamond Platnumz yeye anasema kwamba ni happy independence. Kwa leo ni siku yake ya furaha ama siku yake ya uhuru kwa upande wake, kwa sababu sakata ambayo ilikuwa linaendelea kati yake ilikuwa inaonekana lilikuwa linamnyima uhuru na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sasa hivi kila kitu kiko free, watu wamefunguliwa, na Wasafi Festival mwaka huu basi tutaishuhudia mara mbili, kwa maana ya shuhudia grand finali ya mwaka 2018, mwaka 2019, alafu bado tutaisubiria Wasafi Festival nyingine ya mwaka 2019. Vyote vinafanyika mwaka huu 2019. Sasa jana baada ya kupata taarifa hiyo kupitia kwenye peji zao za Instagram, familia nzima ya WCB, nazungumzia Wasafi, waliposti ama waliweka taarifa hiyo na waliweza kuwashukuru Baraza la Sanaa la Taifa, lakini pia Wizara ya Sanaa, Utamaduni pamoja na Michezo ya hapa nyumbani, lakini pia serikali kwa ujumla waliweza kuishukuru. Mmojawapo ni Diamond Platnumz kupitia kwenye peji yake ya Instagram aliweza kuandika kwa kutoa shukrani kwenda kwa BASATA, lakini pia kwenda kwa serikali pamoja na wizara kwa ujumla. Mbali na Diamond Platnumz kutoa shukrani, pia meneja wake Babu Tale pia alitoa shukrani the same kama ambavyo alifanya Diamond Platnumz. Kwa hiyo hiyo hashtag ambayo anaitumia Happy Independence inaonekana inafanya kazi kwa familia nzima ya Wasafi, kwa sababu kila mtu yuko happy ama kila mtu ana furaha kwa kitendo ambacho kimetokea jana cha Baraza la Sanaa la Taifa BASATA kutoa taarifa na kuwafungulia rasmi wasanii hawa. Sasa baada ya taarifa hiyo, wasanii hawa walipigana simu kwenye moja kati ya video ambayo Diamond Platnumz aliweka kwenye Insta story yake, anaonekana akijirekodi huku akizungumza na mtu Rayvanny ambaye hakuwa naye kwa wakati huo, na akiwa akimuuliza kwamba uko wapi mwanangu, njoo studio tuweze kufanya kitu kingine kipya kabisa kwa mwaka huu 2019. Baada ya hapo Rayvanny alionekana kurespondi na yeye alikuja akajibu akaweka posti ama aliweka video ambayo ilikuwa ni majibu kwenda kwa mtu mzima Diamond Platnumz na kumwambia mwanangu, nakuja studio sasa hivi tufanye kazi ama tuachie dude lingine jipya 2019. Baada ya muda mchache walionekana wako pamoja studio, Rayvanny, Diamond Platnumz pamoja na mtu mzima Lava Lava. Sasa utakuwa unajua kitu gani ambacho kitakuja kutokea. Je, wameshajirekebisha ama ngoma ambayo itakuja itakuwa ni ngoma ya aina gani? Hivyo vyote tunavisubiria kuviona, lakini cha msingi ni kwamba kuna brand new single ama brand new track ambayo inakuja kutoka kwa Diamond Platnumz, Rayvanny pamoja na Lava Lava mwaka huu 2019. Na inawezekana ni siku chache tu, kwa sababu jana wamekesha studio mpaka sasa hivi bado wako studio session. Inaonekana kwamba kuna kitu ambacho kinakuja ni kizuri zaidi. Wali alert kupitia kwenye mitandao yao ya kijamii, sana sana kwenye peji ya Instagram. Kwa hiyo subiria ngoma mpya kati ya Rayvanny, Diamond pamoja na mtu mzima Lava Lava. Nafikiri hujawahi kuiona hiyo. Sasa kwa mara ya kwanza utaiona ama utaisikia itakuwa ina sound vipi kwenye masikio yako. Cha kufanya, baki na sisi kupitia Danny Dee TV, kwa sababu madini yote utayapata hapa kupitia Danny Dee TV, na utakuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kufahamu what's going on kuhusiana na WCB Wasafi. Lakini kingine, subiria grand finali ya Wasafi Festival. Tulianzia mwaka 2018, tunaimalizia 2019, alafu tunaisubiria nyingine 2019. Jana na leo, mimi Johnny Martin Certified Hustler aka Real Boy Eva. Unaweza kunicheki kwenye Instagram pamoja na Twitter, natumia jina moja tu la Real Boy Eva, REALBOYEVA. Itakuwa ni fresh zaidi. Siku hizi bana, hata kondakta wa basi hupati bila mchongo, alafu Mungu hakupi kama hataki.